Shukran sana Jamila, kama alivyotangulia kusema kwamba swali tunakuja, je, umeweza kuzihisi kampeni za wagombea wanawake mitaani? Wamekuwa wakifanya mikutano ya kisiasa hadharani kuweza kuuza sera zao, ama paka wasubiri watu wengine ndio waweze kujiunga hapo chini? Tutakuwa nao kama nilivyokuambia, watakana waweze kuwa wageni wawili. Mercy Gakuya ambaye yuko njiani anakuja, ni mgombea wa ubunge Kasarani, na hivi sasa niko naye mgombea wa uwakilishi mwanamke Nairobi, Rahab Ndambuki. Karibu sana katika studio za NTVSasa. Lakini kabla tuende katika masuala ya kuweza kuangalia kuhisi kampeni ama kutohisi, kumekuwa na mjadala sana kuhusiana na jinsi ulivyopata tiketi yako ya Wiper, kwamba ulikabidhiwa, ulipewa baada ya nini, ilikuwaje hapo ukapewa tiketi ya moja kwa moja ya Wiper?
Kwa majina mimi naitwa Rahab Ndambuki, na kama vile umesikia nawania kiti ya Women Rep Nairobi County na tikiti ya Wiper. Nilipewa certificate yangu ya nomination kwa sababu mimi sikuwa na mwingine anawania hiyo kiti katika Wiper. I was the only candidate. Kwa hivyo kwa sababu nilikuwa peke yangu ndio ilifanya nipatiwe kiti moja kwa moja. I mean
Si kwamba palikuwa kuna kwa sababu una ukaribu ama una urafiki na vinara wa vyama na nini, ile walipo, lakini ukaribu wa viongozi wa vyama upo kama mwanachama wa Wiper.
Hapana. No, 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 no. Hapana. Ilikuwa peke yangu tu, peke yangu. Yes.
Nafikiri tumeweza kuliweka wazi, maana kumekuwa na mjadala watu wakisema kwamba mbona alikabidhiwa tiketi ya moja kwa moja. Tuna imani kwamba labda walikuwepo wengine wakaambiwa wakae kando ili
Hapana, kuna mimi nilisimama hata tena na Wiper last time 2013, ni mimi nilikuwa nimesimama na Wiper ticket na nikajaribu sana, in fact nilikuwa namba 4 na this time nikasimama tena. Hakukuwa na mwingine alikuja, kama kuna alikuja then maybe hakulipa kwa sababu hatukuwa na competition, ama alikuja amechelewa ya.
ama alikuja kuchelewa. Na mtuende katika hizi kampeni, wapi unafanya kampeni zako? Maanake hatuoni kampeni za Rahab Ndambuki,
Nafanya campaign Nairobi City, naenda katika vijiji, naenda katika makanisa, naongea na wamama, niko kila mahali. Ni vile sasa unajua huwezi kuenda kila mahali unaenda unatangaza ama unaita watu wa TV, but I'm doing it, naongea na
lakini watu hawahisi ule uzito wa kampeni za wagombea wanawake. Unadhani kwamba hili linachangiwa na nini?
sisi. Unajua sasa ile changamoto tuko naye kama wale wa mimi sasa peke niseme kivyangu, changamoto kubwa ile niko naye ni kwa sababu ya fedha, kwa sababu kila mahali unaenda lazima utoe pesa. Ukienda kama ni mkutano umeitana, watu wanafikiria ukifika kama umekuja kwa mkutano lazima ufanye kitu. Tunahitaji mafuta, tunahitaji security, maneno ni mingi sana inahitajika. Kila siku ukichomoka hivi, kama uko na 10,000 20,000 kwa mfuko, hautarudi na kitu.
Na mbona utoe pesa? Kwa sababu unajua kwamba unahitaji kuweza kutoa sera, sio kutoa hela.
Sasa kama ni unatoa sera na unatoa hata hiyo pesa.
Mbona unatoa hela?
Huwezi kosa kutoa kwa sababu gari lazima itakunywa mafuta, uko na security wawili ama watatu lazima utawalipa, driver lazima utamlipa for example. Utakutana na watu hata wale unahusia sera wako na shida, wengine hawana school fees ya watoto, na huwezi ukaachilia mtu ati kwa sababu anakuja anakulilia anakuambia mtoto amekaa nyumbani. Kama leo nimekuwa na mama moja, mtoto amekaa nyumbani for 1 month na ako form 4, na hata sijaweza kumsaidia kabisa kwa sababu hiyo balance ilikuwa pesa mingi sana. Sasa ukiangalia cases kama hizo, hakuna vile utakosa kusaidia.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba baadhi ya changamoto ambazo mnazipata katika kampeni zenu ni masuala ya hela, ni masuala ya usalama.
Yeah.
Tutaka tuende kimoja baada ya kingine, maanake tuweze kujua kwa nini watu hawahisi hizi kampeni. Imefika wakati kwamba Wakenya lazima tukubali kwamba lazima mpige kura apewe pesa kwa yale ambayo umeweza kupitia katika experience ama experience yako katika siasa, yale umeweza kupitia ni kwamba Wakenya hivi sasa wameweza kubadilika kwamba wanahitaji sera peke yake, ama ukienda katika mkutano lazima utoe sera na lazima uwape hela.
Unatoa sera na hela bado wanataka, hata kama hawatoki kwa uwazi waseme wanataka pesa, lakini unaona kama ni mavijana wanakuja na lazima wanataka, wanasema mama tuko na njaa. Huwezi ukawaachilia hivyo as much as si ati unawaonga. Kwa hivyo pesa itatakikana wakati wa siasa. Na Nairobi ni kama watu wetu walisoezwa pesa na vigogo hawa watu wa siasa. Unajua watu wa siasa wengi wako na pesa mingi sana. Kama hao wanaume wako na pesa mingi sana ya kupeana. So ukienda wewe wanaona wewe una pesa ya kuwapatia.
Na mbona ukasema wao wanaume wana pesa nyingi sana, wewe ukaweza kujitoa?
Wako, mimi naona tu kwa sababu tunatembea na wengine.
Wengine wanatoa pesa nyingi sana.
Wanatoa pesa.
Na tuje katika hili swala la usalama ambao nasema labda ni baadhi ya changamoto mnapitia mkiwa mnafanya kampeni zenu. Huwa ni lazima unapokuwa unakwenda katika kampeni muweze kuwa na usalama kutoka kwa maafisa wa polisi, ama usalama wenu ni kutoka kwa vijana wa mtaani? Kama wewe,
Kutoka kama mimi natafuta my bouncer nabeba naenda na wao. Si polisi, lakini ni watu wale wanajua kila kitu na wanaweza kuchunga mimi. Huwezi tembea peke yako mahali kuna watu wengi.
mbona usitafute usaidizi wa maafisa wa polisi?
Sasa sijajaribu, sitaki kusema uongo because niko na vijana wangu wale naita nawaambia naenda mkutano wa hadhara mahali, tunaenda na wao.
Na wao nafikiri ni swala ambalo limeweza kuzungumzwa, maana watu wengi wanasema kwamba hao vijana labda wakati mwingine ndio wao wanachangia kwa kuweza kuzua vurugu na rabsha wakati wa kampeni za wagombea wengi, sio wewe peke yako, kwamba ingekuwa vyema kwamba kila mgombea aweze kuhakikisha kwamba anapata afisa wa polisi
Yeah. Kama tungepewa afisa wa polisi ingekuwa the best. Unajua sasa hawa mavijana ni vijana wetu na ndio wanatupea kura. Hata hatuwezi kukasirika ati kwa sababu wanakuja kwako. Kwa sababu hata ukiwaonyesha you don't appreciate them itakuwa shida ingine. So lazima uwakubali vile wako na si kupenda kwao. By the way, ukiangalia unaona ni shida, I think ile iko. Kwa sababu hawana chakula, wanahitaji kitu, wametoka kwa nyumba asubuhi, hawajapata kazi. So wanafikiria kwa sababu ni wakati wa siasa, mtu at least arudi nyumbani na 100 ama 200 anaweza kununua unga ama chakula watu wake wakule.
na chakula tu wake aweze kukula. Kuna mengi yameweza kuzungumziwa katika kampeni za wanawake sana kwamba hivi sasa kuko ni mwaka ambao idadi ya wanawake imekuwa nzuri tu sana ya kuweza kuridhisha, kwamba wameweza kujitokeza wengi, lakini baada ya mchujo hadi kufikia kwenda katika uchaguzi mkuu, ile kasi ya nyinyi kuweza kuomba kura na kuweza kujitokeza inafifia siku baada ya siku, si kama ilivyokuwa wakati kabla tuende katika mchujo.
Wengi. Ile kitu ina
Kuna uwezekano kwamba wanawake wanakata tamaa ama kuna vikwazo vingi tukisubiri uchaguzi mkuu.
Wanawake wengi walitolewa wakati wa mchujo. Wengi wakakosa nafasi. Wale walipata nafasi nao wametokea sasa. Lakini wengi wao maybe hawana hiyo, hawana strength, hawana nguvu mingi sana ya kifedha. Sasa hiyo ndio unaona kama wanafifia. Lakini wako, na mimi nasema kama kiongozi wa kina mama ya kwamba wamama wote wapatiwe kura pale wanaomba kura. Hata ndivyo ninaenda nikiambia watu, kama mama amesimama kiti ya MCA tumpatie priority. Kama mama amesimama kiti ya member of parliament apatiwe priority na wamama wenzetu na hata wa vijana na hata wanaume. Kama mama amesimama kiti yote ile mama amesimama ile tunang'ang'ana na wanaume, tunasema priority ipatiwe mama kwa sababu tunataka tuwe na wamama wengi katika bunge, katika county government, ndiposa tuweze ku nominate wakina mama wadogo, ndio kwa sababu tunaangalia maneno ya mshahara. That's what I am saying, na ndio maombi yangu.
Na kama umesema kwamba unatoa kipaumbele kwa wanawake, kija katika kiti cha wanawake kwamba upo wewe, yupo na mwenzako Passaris,
Yeah.
ambaye nyote mko katika mrengo ule wa NASA, mlishawahi kuuza sera pamoja kama watu wa NASA?
Yeah, NASA. Tunauza pamoja mara mingi. Tukienda mkutano, mara mingi gavana wetu akiwa na mkutano, mimi naenda kwa hiyo mkutano na ninapatiwa nafasi, naomba nauza sera zangu. Passaris yako hapa anapatiwa nafasi, anauza sera zake. Unajua mlengo wa NASA, na nitasema hivi tu kwa sababu it is the truth. Mlango wa NASA si wa chama moja, ni wa chama tano. Na mimi naambia watu wetu wa NASA, Nairobi na Kenya yote tumepatia kiongozi wa ODM, Raila Amolo Odinga presidency, wakiwa na the deputy, our party leader Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nairobi County tumepatia mtu wa ODM anaitwa Evans Kidero. Hiyo ndio tuna support all of us. Hakuna mtu ako na shida na Kidero kupata kiti wakiwa na Mweke. Sasa women rep ni kiti ya mama, wapatie Wiper kwa sababu tunataka tuonekane sisi tuko watu wako kwa laini moja. Badala ya tupatie ODM apatiwe president, ODM apatiwe governor Nairobi, ODM apatiwe women rep Nairobi, ODM apatiwe senator. Sincerely speaking, hawa watu wengine hawakusaa, hata sisi tumezaa, tupatiwe nafasi. Na ndio unaona mimi natetea kiti yangu kwa sababu hata 2013 hii kiti yangu ya women rep ilikuwa supposed kuwa ya Wiper, kukaenda vile kulienda.
Mbona unamaanisha kwamba ilikuwa lazima iwe palikuwa ni kwa wananchi waamue ama ni makataba gani ya kusema kwamba la?
Walikuwa wamekubaliana, hata viongozi wenyewe walikuwa wamesema kwa sababu tuna support Governor Kidero, naye watu support na women rep. See, we were doing it because tulikuwa tunakubaliana.
Ilikuwa ni maelewano ya kwenye karatasi yani.
Sijui kama waliandika kwa karatasi, but that was the agreement. So even this time, not hata hakuna haja ya maneno mingi, waangalie waone, lazima NASA ionekane Nairobi iko na watu wote.
Na kumaanisha kwamba kama NASA ni kuonekana, unasema kwamba ni upewe wewe asipewe mwingine.
Ndivyo naomba mimi, kwa sababu sisi tuko wawili sahi, tuko na Passaris. Passaris ni wa ODM. Na yes.
Na nitakuuliza swali moja la ambalo nitakuweza kunifafanulia. Wakati ilikuwa iwe hivyo mwaka 2013 na haikuwa hivyo, ni kitu gani ambacho kinakupa hakikisho kwamba mwaka 2017 itakuwa hivyo?
Mimi naomba kwa sababu waliona vile kulienda, hata viongozi wetu wanaona. Si viongozi ni watu na wako na wamefanya their own investigations. Wanaona wakati ule mwingine tulifanya the same mistake, tukakota kiti ikaenda na Madam Shebesh. Sasa tutafanya the same mistake again. Nairobi hii, wacha nikuambie my dear son, Nairobi hii tukikubaliana, kama tungekubaliana, hata kama now it's a bit late, but hakuna kitu iko late.
Naam.
Kama tungekubaliana hata MCAs sisi tukiwa NASA tungepata viti over 60. Lakini sasa tuko na MCA wa ANC, tuko na MCA wa Wiper, tuko na MCA wa ODM in the same place. So what do you expect?
Kwa hiyo kama
Na Jubilee wanaleta mtu moja moja. Si hata sisi tuwe watu wangwana tulete mtu moja moja.
mbona msingekaa nyinyi wawili mkaweza kuelewana? Kwa sababu kuna mtu anajiuliza swali moja. Nini kinatoa kisho kwamba ukipewa wewe ndio itakuwa tumefanya maamuzi ya busara, lakini akipewa Esther Passaris itakuwa sio maamuzi ya busara?
Hata sina shughuli, sijasema kwa ubaya, ni sera na hata party.
Ila hali ni sera. Maanake
Kwa sababu
kuna swala moja ni kwamba unakwenda jukwaani Nairobi, unaomba uwakilishi wa wanawake.
yes.
Passaris anakwenda jukwaani Nairobi, anaomba uwakilishi wa wanawake.
Yes.
Sio chama kikuchagulie, ni wakazi wa Nairobi. Wakiamua unafaa wewe sawa, wakiamua unafaa Passaris sawa. Hii mambo ya kupewa inaregesha taifa nyuma sana.
Hata wacha hivyo, hata watu wenyewe wa Nairobi, mimi nimeongea na watu wengi, wameniambia hata watu wanaangalia wanaona Wiper imefanya vizuri, inatakiwa irudishiwe mkono. Na si ati najitetea, hata kama ningekuwa mama mwingine ndiye ako Wiper, actually ama ako another party, even if it is sisi Wiper ndio tuko na president na tuko na governor, hata mimi nikiwa mama wa Wiper ningeona ni vyema tu support another party. Na watu wa Nairobi, mimi nimekuja kujitetea kivyangu, mimi kama Rahab, na waomba wanipatie hii nafasi niweze kuangalia vile nitaangalia maslahi ya wamama, vijana na hata wazee. Mimi niko na so many things that I can do for the families.
Na hapo ndio inaibua swali moja nitaweza kulizungumza kwa uliposema kwamba inaonekana. Unadhani itafika wakati ambapo maamuzi ya Mkenya ndio yataaminiwa peke yake kuliko kuweza kusikiza makubaliano ima ya ofisini ama makubaliano ya vyama? Mbona isiwe tu kwamba haijalishi kuna Rashidi kuna nani, wacha Mkenya amue.
Saa hii vile kuko, hata ukienda ground, watu wamesema hawapigii chama wengi. Vile mimi nasikia wakiongea, sisi tunachagua kiongozi. Nimesikia Wakenya wengi wakisema hivyo. Hata wale wako these other mirengo ingine wasikia wakiniambia nitakusupport mama kwa sababu wewe ni Rahab. Mimi na support wewe kama mama, kama mama anapenda Mungu, kama mama anapenda, anajua kuongoza akina mama.
Lakini bado wewe unashikilia kwamba lazima upewe, maanake Wiper wana nafasi nyingi Nairobi. Kwa hiyo
Na hata kama ninasema maneno ya Wiper, hata mimi kama kiongozi ninaona ni vizuri kwa sababu mimi najua kukaa. Mimi nimefanya kazi miaka mingi sana na Plan International. Nilifanya kazi na Plan International for 17 years na nilikuwa nafanya kazi ya kusaidia communities. I have a heart for the community. Mimi najua nikipewa hii kazi nitaifanya vizuri kwa sababu mimi sina shida ya I can be anywhere. I fit everywhere. I wish watu wa Nairobi wangeelewa. Wanipatie hii nafasi nishughulikie wamama kwa sababu niko na uchungu ndani yangu nikiona vile wamama wanateseka, wanaenda wanasimama kwa maofisi even for hours wakitaka usaidizi na ni usaidizi kidogo. Wanipatie hiyo opportunity niweze kuona vile nitaleta wamama pamoja tuweze kuendeleza Nairobi.
tuweze kuendeleza na kulikuwa na tetesi wakati wa nyuma pia, wakati ukitangazwa kama ndio umeweza kwa tiketi ya Wiper, ni kwamba ishawahi kufika mahali kwamba ukalazimu kuweza kutoa pesa ili chama kikusikize matakwa yako?
Wow, chama ya Wiper, wacha nikuambie, I will talk on behalf of Wiper. Kama kuna chama ina heshima ni Wiper. Wiper hakuna mtu amewahi kuniitisha pesa. Ile pesa nililipa ya nomination ndio pesa nililipa. Na hiyo ni kawaida ya kila mtu anataka kuwania kiti alipe. Sisi tuko na party leader ako na heshima yake. Vile unasikia anaongea, party leader wetu ni muungwana. I respect him. Actually, he is a good man. Ana hii maneno, hakuna Wiper haina hiyo maneno. Sijasikia mimi hata na mtu yeyote. Sijasikia.
Hujasikia maneno hata na mtu. Lakini ni mjadala muhimu sana ambao tunaweza kufuatilia tukiweza kuangalia siasa za wanawake kama zinahisiwa ama unazihisi wewe mahali ulipo ama uzihisi. Na ameweza kutuambia kwamba zipo changamoto nyingi. Kwanza kabisa amesema kwamba hela ndio changamoto. Pili ameweza kuzungumza masuala ya usalama. Hii hela ambayo unasema kwamba ni changamoto na bado inahitajika. Manake umesema kwamba ni changamoto lakini bado inahitajika ili kuweza kusukuma kampeni. Ukiangalia kujipanga na safari zako, walinzi, kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba. Hauna hela wewe kama Rahab, na hela inahitajika. Sasa itakuwaje?
Ile kitu mzuri moja nashukuru Mungu ni kwa sababu hakuna siku nimeamka asubuhi nikakosa pesa ya kutumia. Mungu anakuanga mwaminifu.
Basi unaposema kwamba ukosi pesa, maanisha kwamba mapeni yapo hata wewe
Every day niko naye ya provision iko ya every day, kwa sababu nikitoka asubuhi si lazima utumie gari.
ya kufanya kampeni zako.
Asubuhi lazima utumie, ulipe driver kama uko na driver. All the days sile nimechomoka, hakuna wakati nimekuwa sijashughulikiwa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba uko na pesa za kutosha kufanya kampeni.
Mungu anakuwa mwaminifu.
Maana kama ni every day na
Sina pesa mingi vile, lakini God is providing every day. I want to be very sincere. Mungu ana provide. At least nikitoka naenda, kama tuko na msafara mahali, siku hiyo nitapata pesa ya kuenda.
naam. Na unaweza kutueleza kwamba hasa pesa zako za kampeni zinatokea wapi?
Sasa saa hii niko na biashara, napata pesa kidogo kwa biashara, saa ingine nasapotiwa na mume wangu, hata my sister anaweza kuamua leo ananisupport anitumie kitu. Sasa hivyo ndivyo na survive na marafiki.
Kwa hiyo ni biashara ambayo uko nayo wewe mwenyewe, mume wako, na biashara gani ambayo unaizungumzia?
Tuko na hoteli.
Mko na hoteli. Kwa hoteli ndio inafanya kampeni zako.
Sasa imagine. Na unajua si ati ni ati unapata pesa mingi vile.
Na hoteli hiyo inakufanya kila siku ufanye kampeni bila kukosa kufanya kampeni.
That is the now. Si ndio nasema kidogo kidogo tu.
Sijui hoteli hiyo inauza vitu gani na iko mahali gani, lakini tutaweza kuzungumza na Rahab Ndambuki. Ameweza kutoa changamoto, nasema sio rahisi kama unavyofikiria. Masuala ya usalama, masuala ya pesa ndio anaweza kumchanganya, lakini tuna ndugu yetu Mohamed ambaye anaungana nasi katika NTVSasa siku ya leo. Mohamed, karibu sana katika mjadala wa leo tukizungumza kuhusu kama kampeni unazihisi za dada zetu na mama zetu au la.
Asante sana ndugu yangu Rashid.
Naam, shukran, karibu.
Kwanza kabisa nataka kuuliza dada yangu Rahab swali. Mimi kama mkazi wa Nairobi sijasikia ya kwamba Rahab anapigania kiti kwa tikiti ya Wiper, na mimi kama mfuasi wa NASA najua farasi ni wawili, najua ni Shebesh na najua ni Esther Passaris. Mimi ningemwomba tu Rahab kwa roho mkunjufu aweze kumuunga Esther Passaris mkono, kwa sababu bila kufanya hivyo tutarudisha nafasi ya uongozi tena kwa dada yetu Rachel Shebesh. Alafu kitu ya pili, nafurahia sana vile wanawake wamejitokeza kupigania kiti kwa vyama tofauti tofauti badala ya kusubiri ile ya kuteuliwa nomination, kwa sababu mara nyingi wanatuambia kwamba kuna two-third gender rules, eh? Wanataka tu wapatiwe ile mambo ya nomination na nini, lakini ni mzuri sana wajitokeze angalau pia wapiganie kiti ya na wanaume wenzao. Usalama nafikiri inatakana idumishwe na serikali kuu. Si vizuri at least wao wakitumia mabaunsa, lakini ningemwomba tu Rahab kwa roho safi, najua wananisikiza vizuri, unga Shebesh, unga Esther Passaris mkono ili tuweze kutoa huyu mama mwenye anaongoza saa hizi katika uongozi. Bila kufanya hivyo, tutapatia Jubilee nafasi nyingine tena ya kutuongoza hapa, kwa sababu leo ndio mara yangu ya kwanza mimi kukusikia kwamba unapigania kiti ya women rep.
Shukran Mohamed. Shukran sana Mohamed kwa maoni yako. Na Mohamed ameweza kuleta hoja mbili. Hajui pia kama kuna mtu anapigania uwakilishi wa wanawake Nairobi kwa tiketi ya Wiper, ile aliye ni mkazi wa Nairobi. Kumaanisha kwamba labda siasa zako na kampeni zako bado hazijawafikia wakazi wengi wa Nairobi. Hii inamaanisha nini kwako wewe wakati tunatarajia kuweza kuchaguliwa tarehe 8 mwezi wa Agosti?
Unajua Nairobi ni kubwa sana. Si ni kweli? Na mtu anaweza kuwa hajasikia lakini amesikia leo. So mi naomba Mohamed hata yeye anisupport wakiwa na hiyo Passaris nipate hii kiti.
Amekwambia kwamba anaomba kwa unyenyekevu.
Si hata mimi naona vile nanyenyekea.
Unaweza kuungana naye Stefas?
Ndio nanyenyekea kwa sababu naheshimu wasee. Ndio nanyenyekea kwake wanisupport this time nipate hii kiti.
Kumaanisha kwamba huwezi kutoka katika kinyang'anyiro hicho
Sitaki kusema siwezi. I'm not
kwa sasa hivi, yani kwa uchaguzi huu wa sasa.
kwa saa hii already saa hii niko kazini na nimefanya ground yangu. Ni Mohamed yako amenisikia.
Na nafikiri ameweza kuweka wazi Rahab Ndambuki kwamba kwa sasa hivi atakuwepo debeni tarehe 8 mwezi wa Agosti, lakini masuala ya kwamba amuunge mwingine, ala hasha, labda mwingine amuunge yeye. Tutakuwa tunazungumza mengi kwa kirefu kuhusu siasa za wanawake na kama kampeni zao unazihisi ama uzihisi. Kwa hiyo hapo ulipo kaa papo hapo. Tuko naye ambaye anawania uwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi, Rahab Ndambuki kupitia tiketi ya Wiper. Alikuwa kuelewa aweze kukaa katika jukwaa moja hapa kwetu na mwenzake Mercy Gakuya ambaye ni mgombea ubunge kwa tiketi ile ya Jubilee Kasarani, lakini nafikiri kwamba kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika hadi sasa tunaweza kumsubiri, akifika tutaweza kumkaribisha ili tuendelee na mjadala. Asipofika tutaamini, maanake Amejaribu kadri ya uwezo wake. Lakini tukirudi kabla tuende mapumzikoni, Rab, ni kwamba kuna hoja ile ya lazima kuwe na msukumo wa jinsia nyingine ili mwanamke aweze kufaulu katika masuala ya siasa. Na ni swala ambalo waliotuma maoni, waliotuma jumbe wana kwamba wakati wake wa kutupiliwa mbali ni huu, kwamba lazima wa mwanamke amini kwamba yeye peke yake anaweza, sio lazima ashike mabega ya Rashid Abdalla.
Ni kweli nakubaliana na hivyo. Ni vizuri mwanamke ajue ya kwamba anaweza, na mimi najua ya kwamba wamama wanaweza. Kwanza wamama wakikubali kusema sisi sote tuna support mama mwenzetu, I tell you the truth, hata president mama atapata. Kwa hivyo mama wako na nguvu sana na wanaweza. Na kwa sababu ya wakati huu vile naangalia maneno kutoka huku kwa watu wetu wale tunaongea na wao, wamama wameamua kutokea na wameamua kusupport wamama wenzao. Kwa hivyo viti tutapata. Hata wamama wale wamesimama women rep, wamesimama, I mean wamesimama kama ni kiti ya governor. Unaona this time tuko na wamama kama tatu wamesimama. I think 4, hata sio watatu by the way. Na tunaweza pata, you might be surprised kusikia tuko na wamama tatu wamechaguliwa governor katika nchi yetu ya Kenya. Na hiyo itakuwa ni mwongozo mzuri kwa sababu unaona watu wamefunguka macho na wameona wamama wanawe. Kwa hivyo sisi tunahitaji sio lazima tusukumwe, hata kama tunaonekana tunaenda kwa governor ndiye atusupport, ni kwa sababu pale ako kuna watu wengi, sio kwa sababu hatuwezi peke yetu.
Mwezi peke yenu. Siasa za Nairobi sana zinakwenda katika kuchaguliwa katika misingi ya kivyama na misingi ya kikabila. Hizo ndio baadhi ya pila ambazo zimeweza kutumiwa katika uchaguzi wa kitambo, na tuna imani kwamba labda tumekuwa tukifokea kwamba tusifate ukabila, tusifate siasa za vyama, tufuate sera, lakini bado ukweli unabakia vile vile. Na hapa Nairobi hivyo vitu vile ndivyo ambavyo vinatumika zaidi. Umeweza kushuhudia hili katika kampeni zako?
Nimeshuhudia, lakini vile nimeangalia maneno sasa nikienda kuongea na watu, unaona hata watu wa kabila sio ya Kikamba ama wa kabila yangu. Mimi ni Mmeru kusaliwa na nikaolewa Ukambani. Nimeona hata Waluya, naona Wakisii wananiambia mama, tutakushika mkono. Wajaluo ni wengi sana wamekubali kunishika mkono. Kwa hivyo mimi kwa NASA sioni kama kuna ukabila ile mbaya ya kuleta shida, because sisi tuko makabila mengi. In fact ukiangalia NASA iko na watu wengi sana, iko na Wakamba, iko na Waluya, iko na Wakisii. Ni kama tribe zote. Kama sisi sasa kama wana Wiper tuko na candidate katika 43 counties. So unaweza kuniambia kuna ukabila itakuwa hapo gani? Unaona vile tumeshikana mkono hata na Waislamu wengi sana wameingia kwa Wiper. Ukienda Eastleigh unakutana na vijana wangu wale wamesimama ni Waislamu mpaka unafurahi. Unaona vile wamejitolea kabisa.
Kwa hiyo unaona kwamba ukabila una nafasi tena, vyama havina nafasi tena, lakini hela ina nafasi.
Ukabila hauna nafasi sahi. Hata vyama by the way, hela iko na nafasi sikatai, lakini kuna watu wengine wanatupigia kura bila hela. Kuna mtu anakuandikia anakuambia Rahab, mimi nitakusupport hata sitaki pesa yako.
Kabla tuende mapumzikoni, ushawahi kukaa na Esther Passaris? Maana nyinyi mko NASA, ushawahi kukaa na Esther Passaris nyinyi wawili kuweza kuzungumza kesho na kesho kutwa ya kaunti ya Nairobi, nyinyi wawili peke yake, wacha jukwani peke yake, kuitana pembeni,
Sisi wawili tu hapana, hatujakaa na yeye kwa sababu anaenda akiambia watu ati I'll step down for her. Sasa nitaenda kuongea na mtu kama huyo aje? Unajua mtu akisema utamstepia down ni kuonyeshana anaona wewe ni kama hautoshi. Na watu wangu wanasema mimi natosha. Mimi ndio sauti ya Wakamba Nairobi. Wakamba ni watu wamejitolea, wamekuja pamoja na tuko wengi. Tuko wengi by the way, let me tell you, Wakamba ndio number 2 hapa.
pakitokea haja ukaa naye, utakaa naye?
Sina shida. Mimi am a good mama.
Naam. Anasema she's a good mama, mama mzuri kabisa.
Yeah, sina shida.
Anasema kwamba hana haja ya kutozungumza na mtu, lakini ni kwa sababu mwenzake anasema kwamba anaona kwamba yeye ndiye anastahili kuweza kukaa kando na mwenzake achiwe nafasi ya kuweza kupigania hichi kiti.
Alafu
Tutakuja kwako utuzungumzie kwa kirefu.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuendelea na mazungumzo yetu, tungependa kuungana naye Dan Mule. Daniel Mule yuko katika eneo moja hapa jijini Nairobi ambapo swala hili la kina mama na jinsi kama watu wanaweza kuwahisi katika kampeni zao pia linajadiliwa. Mule, kwako.
Naam, asante sana Jamila Mohamed. Hakika niko katikati ya jiji la Nairobi ambapo nimeungana na wananchi kadhaa hapa kusema kuhusiana na swala hilo la mada yetu ya leo kwenye NTVSasa, na kuna mmoja tu hapa ambaye atakuwa akituelezea maoni yake. Kwanza tupe jina lako, nani?
Jina langu naitwa Edwin Ndege Nyagitari.
Naam, Edwin, umekuwa ukiona wanawake namna ambavyo wanajitokeza katika kampeni baada ya kutangazwa rasmi kwamba kampeni zimeanza na hata kabla. Kwa mtazamo wako unahisi wamejitokeza vipi katika zile kampeni? Wana misuli ya kutosha kukabiliana na wanaume?
Hawana mizuri ya kutosha kwa sababu wengi wao wanategemea vyama pia Na wao pia wanategemea wanasiasa wale wenye wako na umaarufu ili wapate kujishikilia, ili wapate kuwa na umaarufu. Naona ni tunapaswa swala hilo lipigwe marufuku, kwa sababu wengi wao wanapaswa kurudi kwenye mashinani ili wapate kuwa na uhusiano mwema na jamii ili waweze kuwa viongozi.
Naam, pengine ni sifa kama zipi? Wewe una mke kweli nyumbani?
Ya, nimeoa.
Aya, angekuwa sasa anaomba kura, ni nini ambacho ungempa kama ushauri kumwambia kwamba fanya hivi na hivi katika kampeni zako ili wale wanapiga kura wapate kukuhisi kwamba kweli umejitokeza na una ule ubabe wa kutosha kukabiliana katika kura?
Kwangu nikipenda kumwambia kuwa anapaswa kuwa kuheshimu ndoa, pia swala lingine kuheshimu familia na jamii as a whole, ili kupata kuwa na ile uongozi wenye unafaa.
Naam, asante sana. Hapa kuna Mkenya mwingine nitaomba ukaribie, utueleze kwa msomo wako ukitazama. Kwanza niambie jina lako nani?
Mimi naitwa Oscar Onyango.
Naam, ukitazama vile ambavyo wanawake wamejitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali za kisiasa, unahisi kwamba wameweza kujitokeza ipasavyo katika kampeni zao?
Okay, kwa wanawake mimi naweza ongea, wako na hiyo kurekebisha, kukaribisha hao wa vijana wanaume wakuje juu hiyo nini yao, hiyo lugha yao ni mzuri sana, wanaweza wisistock watu wakuje waniwapigia nini yao, wapigia kura, hiyo wako nayo. Lakini kitu ingine ubaya yao, unajua wanakuwa welegevu sana, hana nguvu, hana ile strategy, ile kitu ingine muhimu ya stone face yenye inasaweka mtu akienda pale anaweza menyana na watu wengine, na kuna bidhaa wengine tunaona wako strong enough ya kufanya hiyo, lakini sioni sana wanawake waki.
Pengine kwa kumalizia tu tukukatize usemi kwa sababu ya muda, ni sifa zipi ambazo unaweza kupenda katika mwanamke ambaye anawania ama akijitokeza katika kampeni zake, azungumzie sera zipi ambazo zitakufanya wewe kumpigia kura?
Okay, mwanamke mimi naweza sema tu akiwa anajua vizuri anaweza leta watu wote pamoja. Hiyo ndio nakuwa napigania tu, at least wakiongea hivyo walete wao vijana na wanaume pamoja, juu hiyo wako nayo. Sasa nataka tu hiyo nini au pia wajitokeze, ndio at least wapigane na hao wanaume wenye wanajigamba sana, wapeane challenge. Mimi naweza fanya, naweza ambia tu hiyo ndio nini, naweza tokeza vizuri.
Naam, asante sana. Basi kwa sababu ya muda tutabidi kukatizia hapo hapo. Mabinti kadhaa hapo ambao pia tungetaka kusema, lakini muda hauturuhusu. Kwa hivyo itabidi niwarejesheni studio ili tupate kuendelea kusikiza mjadala ambao unaendelea kuhusiana na mada hii. Lakini kwa Wakenya mitaani, ndio hayo maoni yao kuhusiana na mada yetu ya leo kuhusiana na wanawake katika uongozi.
Asante sana Mule, kama ulivyosikia amezungumza na baadhi ya wakazi wa Nairobi kuhusu swala hili la wanawake na kampeni zao na kama kweli watu wanawahisi. Mbali na hayo, tunao wale wanaotoa maoni yao katika mitandao ya kijamii. Victor Odhiambo anakueleza Rahab. Anasema Rahab, unapaswa kumuunga mkono Passaris. Leo ndio mara ya kwanza amekufahamu. Passaris pekee ndiye ana uwezo wa kumpiku Shebesh. Ndio maoni yake Victor. Adura Sami anasema as much as we have gender equality, tuangalie utendakazi, sio tu kuwapa nafasi. Anasema watu wanaweza, kama hawawezi kazi tusiwape nafasi, lazima watu ambao wanaweza kufanya kazi. Anima Ferrari anasema sisi tunamjua tu Passaris, achague chama chake kitampanga. Anasema utulie chamani, Wiper wakupe nafasi ingine, yeye anamfahamu Esther Passaris pekee. Anthony Ben anasema Rahab Ndambuki hasikiki. Anasema mwachie Esther Passaris. Anasema yeye hajakufahamu, leo ndo mara ya kwanza anakusikia. Beatrice Machoka anasema Rahab, kwa habari yako, kugawanyika kwenyu huoni inampa Shebesh nafasi ya pili? Anaona kama ni mnapasa kuungana mkono kama waniaji wa NASA ili muweze kutoa kiti hicho. Daniel anasema mimi najua kina mama wanaweza, wanapasa kupewa nafasi. Na hatimaye Kenya Njui anasema apewe nafasi ya jaribu kwa sababu umeomba kura kwa unyenyekevu. Huyu Kenya Njui anasema Rahab anapaswa kupewa nafasi kwa sababu ameomba kura kwa njia ambayo yeye imempendeza. Mtazamaji, uweze pia kutupigia simu uulize swali lako hapa katika studio, na vile vile endelea kutoa maoni yako katika mitandao ya kijamii, nasi tutakuwa hapa kuyasoma. Rashid, kwako.
Naam, bila shaka Jamila, maoni nafikiri anarudia kitendawili kile kile cha hapo awali tu ambacho tumeweza kumuuliza Rahab Ndambuki, na nafikiri kwamba tutaweza kumuuliza tena, maanake hili swala linaibuka na swala moja ni kwamba kama una timu ambayo inakusaidia kuweza kufanya kampeni zako, na kila sababu ya kuweza kuuliza maswali mengi sana, maanake maoni mengi ni kwamba kampeni zako mtu hazihisi hapa Nairobi.
Hili swali ambalo tumeweza kuuliza limejibiwa sana kwa kampeni yako kwamba yako watu hawaihisi. Unadhani kwamba ni mipangilio ya timu yako ya kampeni ndio wameweza kukuangusha wewe, kwa kufeli wewe kama Rahab Ndambuki, ama ni nini?
Mimi nitasema tena kama vile nilisema, Nairobi si kidogo. Saa hii ndio niko hapa, kama vile huyo mtu mmoja amesema nimeomba kura. Leo niko hapa siku ya leo kwa NTV sasa kuongea na watu wa Nairobi. Watu wa Nairobi ni wengi. Ukiingia kwa matatu wamejaa mabasi. Hakuna vile, hata kama nikiingia kwa hiyo matatu bado I talk to them. Nikitembea na miguu naenda nikijitetea. Unajua Nairobi lazima ukuje kwa media ndio watu waweze wakakuone. Kwa hivyo nafasi hii wacha watupatie hata sisi waangalie kazi. Unajua sio lazima tupigie kura yule mtu anajulikana kwa sababu amejulikana. Wacha tujaribu wengine kama Rahab saa hii tumpatie miaka 5. Mimi hata nasema wanipatie miaka 5. Hawa watu watajua walichagua the right woman.
Sasa kuna swala moja ambalo linaweza kuibuka. Ikiwa kweli watu wanataka, nyinyi ni watu ambao mnataka kuweza kusukuma mbele kaunti ya Nairobi kwa maendeleo na mabadiliko kuliko yale ambayo yalipo hivi sasa. Ikiwa nyinyi wenyewe wawili hamwezi kukaa meza moja na mkasemezana, hamna urafiki, hamna undugu ule wa karibu, hii inatoa picha gani kwa mpiga kura?
Wacha nikuambie, hatukosani. Tukikutana tunasalimiana. Ni vile hatujaketi. Unajua mkiwa mnataka kiti moja nyinyi wawili, kuna ile kusikia mimi ndio ninaweza, mimi ndio ninaweza.
Naam.
Si ati mimi niko na shida, nikimkuta namsalimia, akinikuta ananisalimia. Hatupigani. Even my heart is at peace with her. Mimi by the way, mimi si mtu ya vita na siwezi kubali. Nasema afadhali nipate kiti na nikae na ndani ya Mungu wangu badala ya kiti ikuje iniharibie my future ama my destiny. Kwa sababu kiti ni mzuri, lakini heshima ile unakaa na watu ndio inaishi. Mimi nasema hata pesa ni mzuri, lakini pesa inaisha, lakini uhusiano wangu na wewe utaishi milele na milele. Kwa hivyo watu wa Nairobi ndio tunawaambia wachague kiongozi. Mimi ni mama amefanya kazi na watu wote, hakuna mahali siwezi kufit. Me and I'm not proud even that time utaona. Mimi hakuna mtu siwezi fanya kazi na yeye. Nikienda kwa slum nitafiti kwa slum. Nikienda kwa watu wale wako na tai kama wewe smart nitafiti hapo, kwa sababu mimi ni mtu ya watu. Hata ninajiita mama wa wote kwa sababu mimi ni mama ya kila mtu. Kwa hivyo wanipatie nafasi. Saa hii wanasema hawajanisikia, wamenisikia leo. Sasa kwa sababu wamenisikia leo, waendelee kuambia watu kuna mama mwingine ako hapa anaitwa Rahab Ndambuki na anaomba kiti ya Women Rep Nairobi. Last 2013 nilikuwa tena katika kinyang'anyiro hii na tukaanguka tena unfortunately, kwa sababu tulikuwa watatu kwa NASA, kwa CORD. Sasa this time tuko wawili. So mi najua before tuendelee tutaona vile kutaenda, hatutaanguka.
Maana kuna mtu amesema, kabla tuweze kuchukua simu, kuna mtu amesema kwamba mkiwa wawili hamuoni kwamba mnagawanya kura.
Ni kweli kwa sababu atachukua watu wengine, mimi nichukue wengine. Kama saa hii sasa Wakamba wamesema wanataka wapatiwe women rep na wote wako nyuma yangu.
Najua
Hata Waluya wananisupport, hata Wakisii wengine wananisupport. Mimi nasupportiwa by the way, mimi ni mtu ya kila mtu.
wasapotiwa na wapiga kura wa Nairobi, wasapotiwa na makabila kadhaa.
Na wapiga kura wa Nairobi. Yeah.
Maana ukiweka makabila tu unaharibu.
Hapana, si makabila, anasema si I'm saying people from this community wote wanasema wanasupport Rahab.
Una support Rahab.
Yeah.
Naam, sisemi kitu, nafikiri kwamba ni mjadala ambao anaweza kutoa. Anasema kwamba ameweza kuungwa mkono na watu wa jamii tofauti tofauti, lakini anakubaliana kwamba wanapokuwa wawili katika muungano wa NASA kura wanazigawanya. Je, atakuwa mmoja? Hapo ndo pana swali, maanake yeye yuko tayari kuweza kumwachia mwenzake na yeye mwenzake sidhani kama yuko tayari kuweza kumwachia yeye. Nafikiri ni mjadala ambao tutasubiri tuweze kuangalia utakavyokuwa unaendelea wakati siku zinasogea ili kufika tarehe 8 mwezi wa Agosti. Abdi kutoka maeneo ya Kisumu anaungana nasi katika NTV Sasa. Abdi, karibu na utupe maoni yako.
Habari.
Mungu anasaidia sana Abdi.
Sasa mi nisema Rahab Ndambuki
Yes.
yeye amekuja akiwa amechelewa. Sasa ukiangalia madamu ule wa Esther Passaris anamshinda na wafuasi, inabidi yeye akae kando, wasikizane na mwenzake, wasigawanye kura ya NASA. Wakigawanya kura ya NASA itakuwa walkover ya Rachel Shebesh sekta. Sasa itabidi wasikizane, kama hawatasikizana itakuwa ni ngumu, wote wawili wataanguka.
Naam, shukran sana Abdi.
Sasa mimi nasema.
Naam, Abdi nafikiri ameweza kuweka, wanasema kwamba msiposhirikiana nyote wawili mtaanguka. Ndio kauli yake. Lazima mkakae chini kutoka hapa mzungumze ili muweze kuangalia namna ya kushinda hichi kiti. Unaweza kumwambiaje?
Mimi nakubaliana na yeye kabisa. Nimejaribu mara mingi, hata nimeongea na wakubwa, tumejaribu kufanya mapping Nairobi, lakini
Kwa hiyo unakubali kwamba mkiwa wawili kuna kibarua.
ni kibarua ngumu, lakini unajua Mungu hajulikani. Mungu anaweza fanya miujiza na usikie Rahab ndio huyo amepitia katikati yao wawili.
Kuna hoja imeweza kuja kwamba ulikuwepo mwaka 2013 katika kinyang'anyiro hichi cha uwakilishi wa mwanamke. Umekuwepo na mchakato hata kama kwamba hukuwa uongozini, lakini umekuwa ukiendeleza na sera zako mashinani. Esther Passaris ni juzi tu ndio ambaye ameweza kuamua kama ameweza kupata tiketi. Lakini sasa hivi wananchi wanakuambia kwamba wanamfahamu zaidi yeye kuliko wewe, na ni simu, sio maoni yangu. Hii inamaanisha nini?
Ni sawa.
Kumaanisha umaarufu wako wa sera zako na uongozi wako katika kaunti ya Nairobi. Maanake umekuwepo kwa miaka 5, unataka tena kwa miaka mingine, lakini bado watu wanakuambia kwamba hatukuhisi.
Nimekuwepo.
Inamaanisha nini kuhusiana na umaarufu wako wa kisiasa na sera zako hapa katika kaunti ya Nairobi?
Ni sawa sawa, nimekubaliana na vile wanasema, lakini mimi nilipomaliza 2013 na sikupata kiti, tulienda tukaanza sacco inaitwa Wote Sacco. Ndio nasikia anasema mimi ni mama wa wote, na hiyo sacco imeenda karibu Kenya yote, na Nairobi kuna watu wale tulikuwa tumeleta ndani ya sacco, tunawapatia loan na 1%, wengine na 2%. Kwa hivyo hiyo ndio ile kitu niliweza kufanya, kwa sababu sikupata kazi mahali ati niko na mshahara, naweza kusaidia watu. Unajua when you have some money unaweza kuwa unasaidia watu kidogo kidogo, wanaona uko pale. Kwa hivyo kwa sababu sikuweza kuenda kupata kazi nilipo siku appointiwa anywhere. Kwa hivyo hiyo ndio ile kitu nilifanya niweze kuleta wamama pamoja. Mimi nasimamia akina mama wa maendeleo Nairobi County, na nimeweza kuleta wamama pamoja kwa sababu maendeleo naye haikuwa na pesa ya kuleta wamama, tuseme tuko na pesa ya kufanya project. So ile kidogo nilikuwa naye nafanya the little that I can be able to do. So saa hii ndio nasema wanipatie nafasi, niwe na budget yangu, niwe na mshahara yangu, nisaidie watu vile Mungu atanisaidia.
Najua kuna mengi ungependa kuweza kuyazungumza kwamba kama ungepewa nafasi hii ungeweza kufanyaje kwa miaka 5.
Yeah.
Nataka nitafutie kile kimoja cha msingi zaidi ambao nadhani kwamba kweli watu wa Nairobi wamekikosa katika muhula wa kwanza wa kuweza kuwa na wawakilishi wa mwanamke chini ya katiba mpya. Ni kitu gani ambacho nadhani kwamba hicho wewe ndio utakifanya na uone mwingine ameweza kuzungumza katika manifesto yake?
Mimi ile kitu niko nayo ya kina mama ama ya watu kama women rep wa Nairobi, moja ni deduction ya poverty. Najua poverty huwezi ukamaliza kabisa.
Maskini.
Niko na ya umaskini, niko na hiyo mpangilio ya kwamba tutaweza kumaliza umaskini kwa kuleta wamama pamoja, tuweze kuwa na groups za akina mama, tuweze kuwa na sacco ya akina mama na wana youth. Mara mingi wana youth wanaenda kutafuta kazi, wanaambiwa ya kwamba wanatakana wawe na experience. Unauliza hii experience itatoka wapi kama mtu hajaanza kazi? Mtu akikuja saa hii akwambie anataka experience yako kwa media, uko na experience because umefanya kazi hapa miaka ile umefanya. Lakini sasa ukuje saa hii umetoka university unaambiwa ni experience inatakikana media, utatoa experience wapi? Lazima upatiwe nafasi. Kwa hivyo wana youth na wao niko na mipangilio yao, tuweze kuwa na sacco ya kuleta wana youth pamoja. Vijana wetu wanaumia sana, na mimi naangalia kwa sababu ninaona. Ile kitu ingine niko naye kubwa sana na nafikiria kila wakati ni kutengeneza home for the street children. Watoto wengi wale wanakaa katika streets wanateseka usiku na mchana, hawana mahali pa kulala, hawana chakula.
Naam.
Nafikiria vile tunaweza jenga homes in every sub county.
Alafu wanapokuwa wanakaa hapo, alafu wanafanyaje? Maana watakuwa wanakuwa.
Waende shule, watakuwa waende shule, tuwanunulie uniform, waweze kuwa na watu wa kuwa counsel because wengine wamekaa sana hawajakuwa na in a family setup, wanaweza kuwa wako na shida, tuwaweze kuwaletea pamoja. Alafu networking ya kina mama nifanye. Wamama ni wengi sana wanapitia maneno magumu sana sana, hata katika ndoa. Wamama wanataka mtu anaweza kuwaongelesha, single mothers. There are so many single mothers wale wako na watoto hawana mtu ya kuwalipia school fees. Kama leo nimesema vile nilikwambia, nilikutana mama moja anahitaji fees balance ya almost 70,000, na kuna mwanaume naye ako hapo, nikiongea na yeye anasema asaidiwe. Nikamwambia mimi kama kuna usaidizi nitasaidia huyu mama kwanza, alafu wewe ni mwanaume, si ati nachukia wanaume, but at least unaona mama ndiye Ako na shida mingi. Kwa hivyo kuna wamama wale single mothers na wanahitaji a lot of support.
Naamani kwa shilingi 70,000 imekushinda mwakilishi wa mwanamke.
Hapana, sijasema imenishinda.
Mtafutie umpe ili uweze kumsaidia.
Nitamtafutia.
Na shukrani sana Rahab Ndambuki kuja katika siku ya leo katika NTVSasa.
Yeah.
Kumbuka anawania uwakilishi wa mwanamke katika kaunti ya Nairobi kwa tiketi ile ya Wiper. Umeweza kusikia sera zake, atakuja mashinani, msikize ikifika wakati wa tarehe 8 mwezi wa 8, uamuzi iwe siri yako. Lakini sasa nafikiri itakuwa nampa nafasi Jamila Mohamed naye tuweze kuhakikisha kwamba tunafanikisha NTVSasa katika awamu yake ya mwisho.
Asante Rashid, na tunamshukuru sana mgeni wetu kufika hii leo na kujibu maswali yetu na vile vile kwa kutangamana na watazamaji wetu. Na kabla ya kuondoka, tungependa kukuacha na domo la leo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
I've already sent a letter to all the chief officers of health, Kilifi, Kwale, Tana River, Taita Taveta, and Lamu, to tell them, please attend to your patients.
Ile wanataka ni agreement ile inaitwa CBA, hiyo ndio haijawekwa sahihi, lakini mishahara wanakula.
What we have realized that the government has been doing jokes with us.
Serikali ya taifa itazama hiyo mambo ya CBA na Salaries Commission, because sisi serikali za county tulifanya kazi yetu.
Where we see it from the ministry, there are issues. The major issues that the two sides need to yet to agree. So we're still very far from really what the two sides, the way they say it. One side is saying there is a document to be signed, the other side is still very far from it.
Salaries Commission itazame hiyo mambo imalizike, hiyo CBA iwekwe sahihi.
We have given our advice. We have never failed to give that advice. So these other games that we are seeing truly is something that SRC does not understand, and we do not want to identify with it.
Once SRC makes a pronouncement on the matter, county governments will go ahead, together with national government, will go ahead and sign a CBA with the Nurses Union.
This idea of telling us SRC had not agreed is just a sign of not having goodwill, a sign of blackmailing the nurses.
Lakini kwa sasa, kwa sababu mishahara wako naye, si warudi kazini.
We have negotiated a CBA, agreed with the employer, and therefore we should sign with the employer, and that is our stand. And that is when we shall call off the strike. So we tell the nurses that the strike is on and it will continue until the CBA is signed.
Anything else outside the projected funding truly is illegitimate for us as far as our interpretation on sustainability is concerned.
Nurses have gone on strike prematurely as the negotiations to conclude a CBA were at an advanced stage and are yet to be concluded. Fruitful negotiations can only be concluded once the nurses report back to work.
Government and agreed to sign. That is all we know. So let the government bring other governments that they know and negotiate with another union, but not the union for the nurses.